Thoya amefadhili shughuli za michezo katika eneo bunge la Jomvu katika kupiga vita dhidi ya uhalifu vinavyotokana na uvivu na dawa za kulevya. Tupate taarifa hiyo ambayo imeletwa na Brian Kiprono.
Shughuli hiyo ya michezo inahusisha kila rika na jinsia, huku wazee wakijihusisha na ukaguzi wa barabarani unaofadhiliwa, nao vijana wanajihusisha katika soka, riadha na michezo ya uwanjani ambapo washindi wanatunikiwa fedha taslimu na medali. Kulingana na mwakilishi wadi huyo wa Mikindani Juma Thoya, mpango huo ni jukwaa la kuwakutanisha wazee na vijana ili kuwaelekeza vijana kwa njia mwafaka na kwa wakati huo kufufua mchezo wa jadi ambao umekuwa ukipoteza umaarufu kwa vijana.
Wazee hawa wameamua kuhakikisha kwamba mchezo huu unazidi kuboreka zaidi na waweze kuurithisha hata vijana wao. Kwa hivyo nimeamua kuzama chini mashinani zaidi ili kuhakikisha kwamba wazee na waleta pamoja na vijana wao. Mjue hawa vijana ambao wako katika mchezo huu wa draft wangekuwa mahali pengine ambapo nguvu zao wangekuwa wanazitumia vibaya.
Ameongeza kuwa shughuli hiyo ya michezo inasaidia vijana kuepukana na maovu.
Wako hapa wanapata ule utaalamu wa kusukuma kete, wanapata maneno ya busara jinsi watapambana na hali ngumu ya maisha ambayo iko hapa Kenya. Mnavyojua ni wakati wa siasa, vijana hawa wangekuwa hawako hapa, wangekuwa wanatumiwa vibaya kisiasa. Pengine huyu kijana angekuwa hapa, angekuwa ameshika mawe kupiga mwenzake, lakini hayuko kule, yuko wapi? Yuko hapa. Kwa hivyo niwapongeze wazee kwa kuweza kuleta vijana wenu na kuwatumia vilivyo. Na nyinyi vijana, pokeeni utajiri huu wa hekima kutoka kwa wazee wenu. Muko na majukumu ya ulezi katika jamii, muko na majukumu ya kuishi kama raia wema wa Kenya.
Mwenyekiti wa klabu ya Sakina kutoka kijiji cha Ngamani wadi ya Jomvu Kuu Cleophas Odire anasema michezo ya vilabu vinazidi kuporomoka kwa kukosa muundo msingi.
Na mimi nilie kilio changu cha mchezo wa drafu umesahaulika. Mchezo wa drafu umesahaulika sana, lakini ulikuwa hauna kiongozi ambaye anaweza akatufanyia kutuenua, na sasa tumempata mchapakazi.
Nam, asante sana kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa. Ninapo